Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema lengo la serikali ni kuona mageuzi ya kiuchumi yanayowezeshwa na ukuaji wa viwanda nchini ambayo yatazalisha ajira na kuikwamua nchi katika umasikini. Hata hivyo, amesema hatua hiyo inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo upungufu wa miundombinu, pengo la ujuzi wa kitaalamu katika kukuza kasi ya ukuaji wa viwanda na uboreshaji wa mazingira ya kibiashara ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza kwa faida hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati akifungua warsha ya mwaka ya 21 ya taasisi ya utafiti wa kisera REPOA, ambapo amesema ili kukabiliana na changamoto hizo ni lazima kuwepo na jitihada za kweli za kimkakati ili kufanikisha lengo la serikali.
Making industrialization work for socio-economic transformation should be in Tanzania is very timely and appropriate for our government.
Amewataka wadau wa warsha hiyo wakiwemo wanataaluma, watafiti na viongozi wa serikali kutoka ngazi mbalimbali kuhakikisha wanatoka na hatua madhubuti ambazo zitasaidia kuleta mageuzi ya kiuchumi yatakayowezeshwa na viwanda na kuiwezesha nchi kuepuka makosa yaliyofanyika huko nyuma na kufanikiwa kufikia malengo yake ya maendeleo kama yalivyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025. Awali, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema kauli mbiu ya mkutano huo inayosema namna ya kufanya maendeleo ya viwanda kuleta mageuzi ya kiuchumi na kijamii imekuja kwa wakati mwafaka kwa Tanzania, hasa kwa kuangalia dhamira ya serikali ya awamu ya tano.
Industrializing our country is the duty of everybody, but my ministry must take leadership in this regard. We take this task very serious. We recognize that economic growth without structural transformation will not resolve the problem of poverty and will not resolve the challenge of youth unemployment.
REPOA's emphasis on objectivity, quality of its work, and contribution to policy dialogue and development has earned it a very high reputation. For two consecutive years, a global survey conducted by the think tank and civil societies program at the University of Pennsylvania have ranked REPOA as the top think tank in Tanzania.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimus Mtenga wa Channel 10.